Kama sana fata machui na hatari sana.
Nadhani za asubuhi.
Yeah. Safi habari.
Salama. Karibu sana.
Ah, shukrani.
Eh, karibu sana.
Shakaribia.
Karibu sana.
Oh, asante.
Ah, pale umenisubiri sana.
Hamna. Haujakaa sana.
Okay, basi nilikuwa namalizia ile project yetu. Sasa naomba nikuletee uipitie kidogo.
Hakuna shida.
Bila shaka. Oh, haya.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Wa blaza. Vipi? Vipi muda umeisha, abiria washashuka, mbona bado umelala? Shida ni mbona umelala sasa? Kwa hapa ndo Mbezi sio? Hapa ndo Mbezi. Gari kitoka hapa enda gereji.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni.
Nahisi kila kitu hapa kipo sawa. Yes. Mi bwana, nilipofikia naona kila kitu kipo sawa. Labda uipitie wewe hapo.
Ah, tuna mashaka nalo na
Yes.
yeah. Ah, nice job. Uko vizuri sana.
Thank you. Asante sana. Asante.
Kiukweli tuna furaha sana kupata mtu kama wewe. Kwanza unajituma, uko vizuri. Kwa project uliyoiandaa ni project moja kubwa sana ambayo naamini itainua uchumi wa kampuni yetu.
Okay.
Kazini, kiipeleka ofisini, hakuna atakaye kupinga.
Asante sana.
Tunakushukuru sana, pia tunafurahia uwepo wako kwenye kampuni yetu. Ila pia sina muda mwingi wa kukaa pia, kwa sababu na mambo mengi pia. Kwa hiyo naona nikuache kidogo, endelee na majukumu mengine.
Sawa, hakuna shida.
Okay, kidogo. Nice. Nashukuru.
Thank you so very much.
Yeah. Nzuri sana. Pongezi sana.
Haya. Karibu.
Okay. Mimi nikuache.
Haya, sawa. Karibu sana.
Okay. Ah, asante sana.
Haya, Mr. Don.
Sorry.
Yes.
Kama next week ni birthday yako nadhani.
Oh, yes. Ah, nilikuwa nimesahau. Wow, umejuaje?
Oh, mimi kama manager lazima nijue wafanyakazi wangu, taarifa zao lazima niwe nazo.
Okay.
Nadhani tutaenjoy sana na kama kampuni itaweka mkono wake, kila kitu itagharamia. Okay.
Nashukuru.
Thank you.
Haya, Mr. Don, sikutoi ila karibu sana.
Okay. Asante sana.
Hello. Oh, okay. Sasa sikia, hapo njoo mlete mpaka Mnara wa Tigo hapa. Maeneo hayo utamkuta mwenyeji. Sawa. Life. Songo. Songo. We Songo.
Yes, madam.
Njoo.
Haya.
Lile wazo lako la kwamba unahitaji msaidizi nimelifanyia kazi.
Ndio. Nashukuru sana madam. Nashukuru sana.
Sasa kuna mgeni atakuja, utaenda kumpokea.
Ndio. Ondoa shaka kuhusu hilo madam. Ondoa shaka kuhusu nitampokea.
Haya, mimi niko chumbani.
Hamna shida.
Akifika nitakumshtua utaenda
Nashukuru sana madam kwa uwepo wako sana.
bila shaka.
Nakushukuru sana madam wangu kwa kunijali pia.
Tuko pamoja.
Amina madam.
Haya.
Maana madam ananijali sana madam. Juzi nimetoka kumwambia kwamba madam niletee msaidizi wangu, akaniambia usijali Songo, nitakuletea. Ananiletea piskari, anakuja. Dada njoo. Kaniletea maji. Dada njoo, twende chumbani kanitandikie. Mimi tena.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Kwa kaka, hapo ndo tumeshafika, si ndio?
Mgeni wa jiji.
Ah, sawa, asante.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Halo.
Boss.
Ushafika eh?
Ndio kasema kashanifikisha.
Haya basi kuna kijana namtuma anakuja kukufuata hapo.
Ah, sawa sawa.
Haya sawa. Songo! Sorry, kuna mgeni yuko hapo nje, nenda kamfuate.
Hapa mgeni yuko nje?
Ehe.
Sawa. Piskali ya maana. Musa chia tena kwa pia. Sasa dada, mimi nimekaa kwenye kochi sasa. Niletee maji. Njoo mtandikie shuka chumbani. Piskali, piskali. Oe babu, vipi kwenye mageti yetu asubuhi asubuhi, shida nini?
Kaka zamani hapa kuna mwenyeji wangu ambaye naweza kumsubiria. Kwa atakapofika tu mimi hapa sitokaa tena.
Mwenyeji? Tutaje kuitoa mwizi kwenye mageti yetu sasa hizi. Au nikuite mwizi? Mwi. Mwi. Simama kule unajua?
Ah.
Kule.
Mbona leo Peter hapokei simu zangu? Ana matatizo gani?
Achana naye, utamjua msumbufu kweli.
Madam.
Wewe nini bwana?
Yaani kama sijaelewa kitu fulani hivi madamu wangu.
Kitu gani kipenzi?
Hivi yule mgeni umeenda kumpokea pale nje ni mgeni wa design gani? Wa kike au wa kiume?
Ni wa kiume na ndo mgeni wetu, nenda kamlete.
Yule mgeni wa kike, nianze kufanya mambo yangu, tunapiga mpira touch na gusa na achia. Gusa achia achia twende. Sasa wa kiume wa kazi gani? Mtoto wa kike anakuja mzuri. Mtoto wa kiume. Kama kwenye kashamba kale.
Kuna kitu kinanichanganya tu leo. Tangia asubuhi mjinga apokee unaona. Tafrani.
Mimi ndo bosi wako kwenye hii nyumba, sawa?
Sawa.
Utakuwa ufuate maelekezo ninayokupa mimi. Kaa chini.
Sawa bosi.
Kaa chini.
Hichi kama kina manyanyaso hichi. Yaani kukalia sofa tu. Aisee.
Wewe umekaa chini?
Ndo maagizo ambayo aliweza kunipatia bosi.
Ah, usifanye hivyo bwana. Hem, kaa kwenye sofa, kuwa na amani. We Songo! Songo!
Yes, madam.
Wewe ndio mwambie kijana kae chini?
Na madam.
Wewe ndio mwambie kijana kae chini?
Ya, ndio nimwambia kae chini kutokana na kutoka kijijini madam, ukiangalia na shangazi kaja lake lile. Atajua kutokea kwenye kwenye masofa yetu haya ya Laiza, unajua.
Songo, hiyo roho sihitaji ndani ya nyumba yangu.
Sawa.
Sitaki roho mbaya. Huyu ameshafika hapa, ni familia tayari. Una nini wewe?
Nimekuelewa madam.
Aya, mimi nilikuwa na muda wa kutoka. Naomba muelekeze ndugu yako vizuri, kila kitu kikae sawa, sawa? Basi baadaye. Take care of the house, eh?
Haya madam.
Yeah.
Kazi njema madam.
Asante.
Wewe mgeni? Nifuate sasa, mimi ndo bosi wako wa nyumba. Sisi tumeelewana. Sasa inabidi unifuate nikupe majukumu yako ya kazi, sawa?
Sawa bosi.
Njoo huku. Changamka. Sasa.
Shani, vipi, mbona asubuhi asubuhi yote unaelekea wapi?
Datina. Si nikwambia nikirudi nitakugea hiyo pesa, lakini dada yangu.
Sawa. Na wakati unajua leo ni zamu yako ya kulipia kibanda.
Sawa dada yangu, subiri basi niende sokoni nikachukue matunda. Nikirudi nakuletea hiyo pesa basi.
Vibanda vya watu hivi, sio kibanda changu ujue hivyo.
Sawa, subiri nikugee hiyo hela. Maana hela yenyewe ni ndio hii tu dada yangu Tina. Hela yenyewe ndio cha mtaji hichi chukua na kukichukua kweli.
Mambo ndo haya. Sasa hapa wewe na mimi tutaenda sawa.
Haya basi. Haya sawa, mimi naenda kuchukua.
Haya poa.
Sura amani nikikutazama wewe, napata amani ya kupendana nawe. Sitaki ugomvi kukwazana, nataka chumbani kutekenyana. Sura amani nikikutazama wewe, napata amani ya kupendana nawe. Sitaki ugomvi kukwazana, nataka chumbani kutekenyana.
Brownie. Brownie ni nini hiki?
Madam samahani.
Nikusamehe. Nikusamehe na nini Brown? Nikusamehe kwa kipi? Brown, unajua ni bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Brown, hii ndo malipo ya fadhila zangu, si ndio? Sasa nisikilize. Kama niliweza kukaa mbali na wazazi wangu, nitakaa mbali na wewe kuanzia leo hii. Na nisikilize kwa makini. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kusogea kwenye maisha yangu. Do you understand?
You're so stupid with your stupidity thing.
Pigo lonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu. Kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena.
Yes, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Nimeleta matunda.
Unaleta matunda?
Ndio mimi hapo nataka oda kwangu.
Ah. Basi mimi hapa ni mgeni, kwa hiyo ngoja nikakuitia wenyeji, labda utakuwa unafahamu hizi hapa taratibu. Samahani.
Nani hivi anagonga?
Kuna mgeni wako hapa?
Oh, Shani. Karibu Shani.
Asante. Nimeleta matunda.
Kama kaida yako nakukubali. Changamka kalete chombo basi. Changamka mzee.
Songo. Sasa hivi umepanda juu.
Sasa hivi niko juu kweli yani. Mimi ndo kila kitu mjini hapa sasa hivi.
Anakuona unanenepa sasa hivi.
Mimi ndo bosi. Leo parachichi leo vipi?
Maparachichi hamna, yameisha. Yaani yameisha mapema kweli.
Changamka, peleka ndani. Alafu maembe utayaosha uweke kwenye friji hayo. Sawa? Nakuelekeza, changamka mzee. Kuja mjini mwenyewe. Okay. Ah, pamoja.
Nimlipie kodi mimi, fenicha za kwangu.
Appreciate.
Mimi ni mjinga. Wewe ndo rafiki yangu wa ukweli. Wewe ndo rafiki mwema usiyeweza kunisaliti. Chana na wajinga.
Madam, bas. Kumekucha.
Haujui chochote.
Unajua madam, unachokifanya sio sawa. Nitoka mchana na kunywa pombe mpaka saa hizi nikiangalia muda saa hizi nimetoka kule nje. Saa 6 sasa naelekea. Bado naendelea kunywa. So fresh. Huu ni muda wa kwenda kupumzika.
Ukithubutu kupiga hatua moja, nakuramba na ile naita ile akuramba na chupa la utusi.
Chupa. Madam, analambisha chupa.
Toka hapa. Toka.
Ni ushauri tu madam.
Nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni.
Ah, nisikilize. Kuna kazi nataka uweze kunisaidia.
Yes boss.
Madam hali yake ni mbaya, amekunywa sana pombe nyingi leo. Kwa hiyo nimeshindwa kumbeba kumpeleka chumbani. Nimeangalia nani kumpa kazi, nikaona ni wewe kijana wangu unaweza kukupatia kazi hii. Kwa sababu mimi kama bosi wako nimetoa amri uweze kunisaidia hiyo kazi.
Mimi tu bosi, labda nikutoe hofu na nikupe hongera kupata kazi kama mimi. Nitafanya majukumu yangu yale yote kiufasaha kadri utakavyozidi kunipa. Kwa hilo tu, mbona ni jambo dogo sana.
Basi changamkie chap, nenda.
Kwani ameanza kunywa kuanzia muda gani?
Amelala. Babu, kuanzia saa 10 ya jioni mpaka muda huu saa 6 unavyoona hivi bado yuko sebuleni anakunywa pombe. Nenda kamchukue mpeleke chumbani, changamka.
Sawa bosi.
Mgeni wa jiji.
Kama lala getini hapo.
Mgeni wa jiji.
Njoo. Ona madamu wako. Kazi yenyewe iliyobaki.
Madam, ni si vyema kuendelea kutumia hicho kilevi ambacho unachozidi kukitumia kwa wakati huu. Ha? Na uwezi kulitibu tatizo kwa kuongeza tatizo la kiafya. Unywaji wa pombe kwa kupitiliza inaweza kukuletea madhara katika maisha yako, husababisha moyo huenda kasi zaidi na mapafu kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Mimi nilikuwa nakuomba tu uweze kuacha hiki kitu ambacho unachoweza kukitumia kwa wakati huu. Tena ikiwezekana, nipatie mkono wako nikupeleke chumbani ukajipumzishe. Huenda utatuliza akili yako na mawazo yako pia. Panapofika asubuhi, huenda mawazo yako yatakaa kama hapo awali. Tafadhali nipatie mkono nikupeleke chumbani.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie.